Shanuna huyu naye. Yache basi mwanangu, fanya basi kama sijaongea basi. Wewe shoga ndo ushanuna mwanangu.
Ka tunaondoka tuondoke.
Ah, basi poa.
Habari ya mwanao umenizaa.
Mwanangu basi nifanye kama unanipisha.
Ukome. Kubwa zima ovyo.
Jamani, Jamani amekuwa hayo tena shoga yangu.
Hata ndio ikushinde.
Wangu na gumu.
Mambo zenu?
Poa, mzima.
Poleni kwanza.
Asante.
Bado hichi kisima bado kinatumika eh?
Ndiyo, tunakitumia mpaka sasa hivi bado.
Yaani ni miaka 16 nakumbuka tulikuwa tunachota maji hapo. Kwa majina naitwa Bonsina, nimetokea mjini, niliishi huku miaka 16. Nilikuwa naishi na mjomba wangu baada ya wazazi wangu kufariki. Nilivyoenda mjini sasa ndo leo narejea tena. Sasa nimerudi na shangaa mji umekuwa kweli ambapo mpaka sielewi kwa mjomba ni wapi. Bali nilivyowaona hapa nataka niwaulize angalau mnisaidie. Kuna mjomba wangu anaitwa Mzee Asumani.
Maeneo ya hapa juu tu unapita na njia hii unapandisha hivi pale utakuta kijimnazi hivi. Ule mnazi unaingia kulia. Utaikuta nyumba hapo hapo.
Amna, kakangu umechoka. Najua umechoka. Sikiza kakangu, sikiza nikwambie.
Nenda kaka. Bye. Bye.
Ah, okay. Allah. Allah. Wewe nini wewe?
Nani anaweza kukileta kitoweo?
Angel anaweza kukileta kitoweo.
Mimi ninaweza kukileta kitoweo.
Baisa.
Ndio mkuu.
Hii ni kazi yako.
Ndio mkuu.
Unaona damu ilivyopungua?
Ndio mkuu.
Huu ni uzembe mkubwa mno unaofanya.
Samahani mkuu.
Ni uzembe ambao siupendelei katika maisha yangu. Baisa, umenielewa?
Tawile mkuu.
Hivyo basi, hapa kijijini kuna mali mpya imeingia.
Tawile.
Hivyo basi, hakikisha usimpatie mtu yoyote dawa ya ukweli. Umenielewa?
Mkuu, ndio maana ulinipa cheo cha ukoplo mkuu. Hilo limeisha. Dawa za kunywa nitampa akaoge.
Angel.
Ndiyo mkuu.
Wewe ni mtoto wangu, rafiki wa mwanangu.
Tena shoga yake sana huyo mkuu.
Acha shobo. Hivyo basi, tunakujali, tunakuthamini na tunakupenda kwa sababu unajali kazi yako.
Ndiyo mkuu.
Hakikisha nyama imeingia hapa kilingeni, sawa? Tunaitafuna, tunaimong'onyoa yote. Umenielewa Angel?
Ndiyo mkuu. Mkuu, nakuahidi mimi Angel Manyota sijawahi kufeli kwa chochote. Ninakuahidi mkuu, hicho kitoweo nitakileta hapa mbele yenu. Mimi ndo Angel Manyota, sitoshindwa kazi hii. Ila mkuu, nilikuwa nina ombi. Nilikuwa ninaomba kabla sijaenda kufanya zoezi hilo, nilikuwa na baraka kutoka kwenu.
Angel Manyota.
Angel Manyota. Angel Manyota.
Mkuu. Alafu na mimi nilikuwa na langu. Kuna mtu ananisumbua. Amekula miogo yangu alafu hataki kunilipa.
Sasa huyo mtu nilikuwa nataka nimlete hapa Kilingeni aje kuwa kitoweo, kwa sababu kuna kitoweo kipya. Wacha tule hichi kwanza, kikiisha tamleta huyo mtu Kilingeni.
Mkuu, sema miogo yake inakuwaga mibichi.
Acha shobo.
Sawa mkuu, ila nilikuwa na ombi, kitoweo kitakao kuja nipate hata nyama ya kalio.
Mjomba.
Naam mjomba.
Yaani toka jana ile tulivyokuja, aisee, nilikuwa na shauku kweli ya kuongea na wewe.
Nashukuru na pia nashukuru sana kukuona uko salama na mzima, ni furaha kubwa sana kwangu.
Yaani nakumbuka kipindi kile ulivyoondoka hapa, yani fulani, yani uliondoka tu, yani hujulikani umeenda wapi, yani tumekutafuta kijijini watu wote hapa, yani wamebaki na butwaa, huyu mtu kaenda wapi, kapotelea wapi? Wanatamani kweli ukuche mapema ili nikupe story. Kijiji chetu kimeharibika sasa hivi mjomba. Pameharibika kweli kweli mjomba. Yaani masuala ya uchawi hapa yani ni tafulani, yani kila mtu ndio juu kwa juu. Mambo hayaeleweki. Watu wanaishi hapa kijijini mjomba. Kufa, watu wanakaa hawana amani sasa hivi. Yaani unaweza kukaa kidogo tu hivi ukasikia mtu sehemu fulani mtu afanyaje? Kafa. Sasa haijulikani watu kama wadudu gani hao wameingia mjomba wangu. Sasa natakiwa uwe makini mjomba wangu, uwe makini sana. Sawa bana, unapotembea kule, unapokwenda kwa wenzio kule, unapotembea kwa mazingira uwe makini sana na watu.
Sawa mjomba.
Na uweze ukajua kitu ambacho kitakuja kukudhuru. Sawa bana, mimi ningali nakupenda mjomba. Karibu tena mjomba kwenye kijiji chetu, karibu sana. Sawa bana, uwe uhuru, yana uwe uhuru lakini uwe makini tu.
Yuko wapi Baisa? Nauliza Baisa yuko wapi? Analeta dharau eh? Baisa analeta dharau.
Mkuu, niko hapa mkuu. Siwezi nikakudharau hata siku moja.
Umepewa kazi ya uganga kwenye kijiji chetu. Utuletee damu. Mbona damu inapungua?
Mkuu, nimekuja na mboga, wote mtakula nyama na gala litajaa damu.
Kadogo mkuu, ila katamu.
Kipepeo!
Ndiyo mkuu.
Chukua nyama ukachinje.